No, kuna vitu vingine sio vya utani jamani. Yaani tukizungumzia swala zima la mkorogo, mtu anatumia mkorogo au mjui jamani? Akacha watu wanatumia mkorogo anajulikana. Marioo kwanza ni msanii mzuri. Ni msanii mwenye kipaji kikubwa sana. Lakini Mungu hawezi kukupa vyote Loja. Yaani Mungu akupe kipaji, akupe na uwensa, sura mzuri. Haiwezekani. Kwa hiyo Marioo ana kipaji kikubwa na ndio maana kachukua tuzo ya msanii bora wa mwaka jana. Maana yake ukapita wote akina Alikiba sio akina Diamond. Na vizuri ukiangalia Marioo ni msanii ambaye tangu aanze kuimba yeye anatoa hit tu. Yaani atuingia anatoa tu music lakini atoe hit. Rayvanny ana mfano mzuri labda Rayvanny au Mbosso au Lava Lava. Ni wasanii wapo lakini sio kila nyimbo wanatoa hit. Lakini Marioo ukiangalia kila nyimbo anatoa hit, inatosha, sio nini. Kwa hiyo maana ni pure talent tunasema. Ni pure talented. Lakini sasa haiwezekani tu wewe una kipaji na uwe mzuri. Haiwezekani. Wewe angalia vipaji, wengi sura zao. Sisi ambao tuna vipaji handsome tumetulia. Mwangalia mtu kama Kusa. Kusa ana kipaji kikubwa sana cha kuimba. Lakini Kusa hazingatiwi sana kama inavyotakiwa. Kwa sababu gani? Kusa si handsome mzuri. Kwa mtu anachukua Kimario eti kinaelewa na kina Ruby na kina Ntezeke. Kwa anatumia nguvu kubwa sana kupush muziki wake kina uendi kama watu wenye sura za personal, sura ngumu kila anaenda. Mwangalia Harmonize sura yake. Wakati sura imegopa. Kajala pale kuli ajiuliza, mimi nirudi hiyo sura hii. Unajua? Kwa hiyo watu wengi wachunguze wenye sura za ajabu ndio wanakuwa na vipaji vya ajabu. Trust me, mwangalie Lodi. Lody Music. Angekuwa handsome yule, nyimbo yake ile isinge pass basi. Lakini Mungu kaona huu sura yake hii kupata mademu kazi kwa nipe kipaji. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo Marioo rafiki yake Sharobalo wa Insta alikuwa anaonyesha juzi kwa kwenye msiba Maunda Zorro, anaonyesha picha zake za Marioo. Anambia Marioo zamani alikuwa anatumika kuwatishia watoto, wewe mtoto kunywa uji nitamuita Marioo. Nakunywa mama. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo na of course ajichubua. Tunaona kweli mtu ajichubua tunaona. Kuna weupe, unajua watu wengi sisi ni weupe.
Lakini mbona ile picha inaonekana kama ilikuwa wameedit, sio kwamba picha yake
Wameedit jamani, sasa picha ameedit. Mimi Marioo nimekutana naye live. Ndio wewe ndio mimi ananaigwa na machini. Yaani ile sura Marioo haipo kama mdogo kama mkubwa. Akiamua mtu anajichubua sijulikana. Wapo anajichubua kama yule nani, kumbuka something, kumbuka upe sio wake, ngoja anajichubua. Mtu kama Ben Kinyaia. Lakini kuna watu kama kina Nyosho Elizabeth Tata wanasema kabisa mwaka tunajichubua. Lakini mtu anajichubua afu unakataa. Kama yule wa Mabantu twa na kuna twa na kuna namu.
amu.
Sasa twa alikuwa mweusi kama Kima zamani. Sio wamekuwa wameshirikiana. Wameshirikiana Mabantu kwa wakataka kufanana. Wakataka kufanana ndo Ken yule twa sasa hivi ndo anajichubua. Kutosha kutana naye live. Tu anajichubua. Sasa ubaya kujichubua, anza kujichubua kote usoni, uso ukakubali. Kuna vipingili hivi. Sehemu zile. Ndio kipengele. Kwa hiyo Marioo kule anajichubua. Japo mimi ni shabiki yake namba 1 Marioo. Yaani hakuna msanii ambaye mimi namkubali. Sio Diamond, sio Alikiba, sio Harmonize. Bro, mimi Marioo. Mimi nipige niue Marioo. Lakini sasa kwenye sura hapo ndo kama laptop, yani haipo.
Okay, lakini pia unaweza kumpa hongera zake. By the way, tumeona jana kwenye Instagram amepost amenunua gari mpya labda kuhusiana
Yeah, sana sana. Yaani kwa hiyo nampa hongera. Ni kikubwa japokuwa naye ana moto ngopeaga. Ukifuatilia Marioo acha kuposti gari fulani kali kama miezi kadhaa iliyopita alipewa sijui na logo yake gani, no, gari fulani kali hivi. Ilikuwa sijui BMW something like that, mwisho wa siku hana. Ushaanza kwa hiyo inawezekana akasema akaposti gari lake, kumbe muongo, kumbe la mimazi ikaa kipengele. Kwa hiyo kama lake kweli ndio inavyotakiwa. Vijana tunapambana, yote lengo ni kuepukana na umaskini. Yaani tunafanya hivi, tunavimba, tunalinga, tunatukana mitandaoni, tunakashifu watu, lengo kupata riziki, maisha yaendelee, si chingine. Kwa hiyo mtu akipambana na akipata riziki kupitia kipaji chake inakuwa nzuri zaidi.
Okay, kuna post moja niliona kwenye Instagram, Baba Levo alikuwa analalamika juu ya baadhi ya wasanii ambao pia wanaenda kwenye misiba. Imeonekana kuna baadhi ya wasanii wanaenda kwenye misiba kutafuta kiki. Wewe ukiwa kama msanii, na I think tulikuwa kwenye msiba Maunda Zorro hivi karibuni, watu wakasema kuna watu walienda kutafuta kiki na nini.
Yeah.
Hebu kama wewe msanii unaizungumzaje hii issue?
Hapana, sio kutafuta kiki. Unajua kuna maisha baada ya umaarufu, baada ya usanii. Na mimi ninachokwambia, tumeenda kumzika Maunda Zorro, msanii ambaye juzi kati yake katoka kumzika rafiki yake. Sijui unaelewa. Lakini lisali moja nyuma au masaa mawili nyuma kabla kifo chake alikuwa ameenda sehemu kwenye nini, yani kwenye sehemu ya kucelebrate, amefurahi nini hivi na hivi, unaona ile hakuwa na wazo kama anaenda kufariki muda huo. Mwisho wa siku ameenda, Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwa hiyo ile ni funzo, ile ni funzo. Kwa hiyo mtu atuende kumsibani kutafuta keki. Kwa nini nasema funzo? Kwa sababu watu wengi wanaamini ustaa ni bora kuliko utu wa muda mchache. Kwa sababu sasa kwenda kuzika. Kuzika kwa dini zozote, kwa Ukristo na Uislamu ni sawabu, unapomsindikiza mwenzako pale kuna sababu unapata. Lakini mwisho wa siku kiukweli kabisa jamani, sisi hapa vijana wote mwisho wa siku, unajua uko naishi unaona kama mimi.
Mimi ukiniambia nakufa kesho siamini. Leo nilivyo strong, unajua hivyo. Yaani uniambii kitu. Unaanza kupiga piga makamera hivi yani. Lakini mwisho wa siku kifo tunatembea nacho. Huo ni ukweli ambao upo. Yaani hiyo ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo umaarufu sijui nini vitu ambavyo vipo. Kwa tukio likitokea ni tukio kabisa la kumcha Mungu, kwa sababu kwa lazima la kuzika ni swala la kumcha Mungu. Shughulika pale dakika kadhaa, mwisho wa siku anaenda. Umeona? Kwa hiyo nani let's say mtu kama Harmonize, naona Harmonize nani let's say Mwijaku ndo alizungumza sana vile, sijui watengwe, na anazungumza sana WCB wajaja. Kama mtu hujaja kwa sababu za msingi hawezi kulaumia, kwa sababu sio lazima pia kwenda kwenye msiba mtu kushiriki. Ni hiari ya mtu, wala sio lazima. Na eti msio mtu fulani ajaja au kama watu wengine wanasema sijui WCB hawajaja kuzika, hawezi kuwataki kwa laumu, kwa sababu sio lazima kuja. Lakini pia ukija inasaidia kwa sababu maarufu nothing bro. Kuna watu ambao walikuwa maarufu sana tunajua, lakini mwisho wa siku maisha yao bro ni magumu sana kuliko hata maisha ya Mola hapa. Kwa hiyo iko hiyo.
Okay.
Umezungumzia hapo kwamba wewe na Marioo ni washikaji, si ndio? Unaweza ukatuthibitishia, mara nyingi najua utakuwa nawe naye kama kwake unaenda, kwake unakuja. Issue ya Mimi Mars, ni kweli Marioo anatoka na Mimi Mars? Maana mwenyewe haje kuweka wazi kwamba anatoka naye au hatoki naye. Wewe tuambie kama mshikaji wake.
Mimi kikweli kuhusu Mimi Mars nisiwe mwongo, ninachojua japokuwa sijawahi kuona wanafanya mapenzi of course, lakini nishawahi kumkuta Mazi sana ghetto kwa Marioo. Yaani ni ukweli. Sasa sijajua kama anarekodi nyimbo pale ghetto japokuwa hamna studio. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kweli wanatoka au nini, lakini Mimi Mars na Marioo ila kufanya mapenzi ya mdomo yani romance nishawahi kushuhudia kiukweli kabisa.
Kweli eh?
Kweli, yani romance hivi? Kabisa hiyo nishakushuhudia. Wewe mwandishi habari umetikia. Hiyo mwana, hiyo kweli Mimi Mars na Marioo nishawahi kushuhudia, japokuwa sijawahi kuthibitisha kwamba kweli wana date, kwa sababu kama tunavyosikia baada Diamond na Zuchu wanatembea, lakini hatujawahi kushuhudia. Kwa hiyo mnaweza kuuliza mtu akakataa, lakini mimi Mars nishawahi kushuhudia. Tena ghetto kuna siku kwa Marioo ta Marioo yuko wapi? Yuko ndani. Na yake yeye kwa sababu pia anapika pika, maki nishakuta Mazi yuko Marioo kavaa kanga moja anapika ni hivyo. Lakini namuuliza Marioo vipi? Hamna mshikaji wangu. Tukasema mshikaji wangu paka anakupikia. Kwa hiyo swala kusema ana date hivi nao ni, lakini ni kweli Marioo na ukaribu upo. Ukaribu upo, nishawahi kushuhudia kabisa mimi hapa binafsi.
Okay. Una ushikaji wowote pia na Rayvanny?
Rayvanny sinago shikilia karibu, japokuwa namba yangu nao, namba yake nao, tunawasiliana kwenye vitu kabisa. Hata asha kwenye show yake asha nago homecoming Mbeya aliniita hivyo na hivyo. Yeah.
Kuna rumors nyingi sana by the way, juzi kati imetembea sana kwenye Instagram. Hebu tuambie kuhusiana na hili. Kuna rumors kwamba jamaa hayuko tena WCB kwa sababu pia ameedit biography yake, na unaizungumzaje hii issue?
Kikweli kabisa katika hali tu ya kawaida. Yaani nakwambia kwa sababu mimi I think unajua form 4 nilimaliza na A. 1 manake, 1 ya 7, kwa hiyo I'm very genius. Rayvanny ninachoamini kwa 80%, namba 20 niziache, ujamaa kweli katoka Wasafi. Kwa sababu gani? Katika hali ya kawaida tu, katika hali tu ya kawaida. Kila aliyopo Wasafi ni kwenye lebo yake iko under Wasafi WCB. Hata alivyotokaga let's say Harmonize hivyo hivyo. Katoka alifuta tu kamili yule katoka. Kwa hiyo hata Rayvanny mimi naweka 100% katoka, kwa sababu pia kuna watu wake wa karibu nauliza bwana vipi dogo katoka, lakini mkali lopolopo siseme. Sawa mimi sisemi na hapa sijui kwa nini nimesema. Umeona bwana? Kwa hiyo inawezekana kwa 100%. Kwa sababu ukiangalia kuna sababu nyingi sana ambazo zipo. 4 Rayvanny hajawahi kupost hata mara moja. Sio kawaida. Sijui unaelewa bwana. Yaani kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika na sio kawaida, lakini alivyofuta ile blow yule hayupo. Mtakuja kuniambia yule pale Rayvanny. Kwa sababu gani Rayvanny Wasafi hayupo? Rayvanny mtu kamiliki lebo yake, lakini pia Rayvanny anafanya movement kubwa, anapambana kwenda kufika international hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kutoka pia nako sio kawaida, japo aangalie naye sijakatoka kama nani Rich Mavoko. Kwa sababu Rich Mavoko tangu atoke kila jibu wake ukitoa. Yaani kila ukisikia jibu la Rich Mavoko na skip tu. Kalogwa vibaya jamaa. Sababu Rich Mavoko katoa albamu juu ya mdogo. Sio albamu Rich Mavoko. Unaisikia? Ana kipaji kikubwa, lakini kwa sehemu ukitoka, naje kisha nao umejikinga na umejilinda vizuri.
Okay. Nakumbuka nilikuwa kwenye birthday ya Harmonize pale nyumbani kwake, na imani pia mna ushikaji, mnapiga story na nini.
Sana sana sana.
Hizi ambazo pia huwa ana post kwenye Insta story kama anamlilia Kajala warudiane. Kuna namna ambavyo uliwahi kumshauri hata mara moja juu ya kile ambacho anakilalamika kwenye mitandao ya kijamii? Unahisi ni sahihi pia Harmonize anachokifanya na mchongo pia wa bango pale Kinondoni?
Wewe, oh, jambo na hizi ile Makonde. Unajua Makonde anapenda sana sifa bro. Harmonize sijui inaweza kuwa kweli akawa anampenda yule dada jamaa, au unajua wakati mwingine hata wazee wetu wanatuambiaga kuna mwanamke mwingine anaweza akawa naye hivi, kuna mwanamke mwingine anaweza akawa naye hivi, mambo yanafunguka mengi. Alafu wakati mwingine kuna mwanamke unakuwa uko naye hivi, mambo yanakuwa shagala bagala. Lakini kiukweli kabisa Harmonize mwenyewe hata tukikaa naye Anasema katika wanawake ambao alikuwa nao aka mambo anafunguka sana ni Kajala. Ukiangalia Kajala anapata dili ya CRDB kidogo uko naye, sio dili la sigara ama hivi na hivi na hivi, lakini baada ya kuachana mambo akawa mengi. Akiangalia kama muziki ya Biliana, Biliana yenyewe mambo ni mengi yule. Anajikuta kwa siku anatumia sio milioni ngapi kwa nani huko sio. Kwa yule anataka rudia naye kwa sababu nyingi. Kwanza akiwa naye Kajala anakuwa anazidi ku expose yani kila mtu bwana hivi na hivi. Lakini chingine pia mimi nachoona Harmonize yule kwa Kajala yule muigizaji. Harmonize muigizaji bro. Harmonize. Sasa sema nampenda yule kumbe na lolote. Umeona bwana? Lakini
Kweli ndio mpaka kuweka bango lile milioni 12.
baba mdogo kuweka bango kitu gani? Kaka bango za maradi. Idea ya bango si ya Zamaradi ile. Na idea ikifanyika marufuku kurudia. Hii idea ni ya Zamaradi. Harmonize kwa nanga mimi ngoja nipite nayo. Ushaanza lakini kusema eti kumpenda kama wafikiri sawa anampenda Kajala arudi ndio kitu gani? Lakini mwisho wa siku Kajala ana nyota kali, trust me. Kajala ana nyota kali alivyokuwa naye ndio maana vile. Aranda nyingine tunawadangana wao matatizo, trust me. Matatizo.
Okay. Lile bango Harmonize alituambia ni milioni 12.
Milioni 12 wapi bwana, afu wewe unaamini? Wasanii kwa kupewa milioni 12 wapi? Bango laki tatu ile. Milioni 12. Serious, bango laki tatu. Trust me. Mimi hapa imagine nitapiga picha kani nitaweka bango. Nitakuja kuambia bwana gharama hii.
Kuweka lile mzee unalipia manispaa ujue.
Kwa sasa hata kulipa manispaa, mbona kulipa nini nini ukitaka kulipa ya gari ya 60,000 ikipita unalipia kwenye simu. Unalipa serikali. Kwa hiyo kawaida sio kila kitu unakubali. Watanzania wengi wasanii tunapenda sana kuongeza sifuri. Yaani bwana gari umenunua shilingi ngapi? Milioni 1, milioni 10. Lakini ukweli kabisa sio.
Okay.
Yeah.
Una gari ngapi sasa hivi?
Sasa hivi mimi nina gari tatu.
Tatu.
Yeah.
Ah, okay. Ni hii na ina gari nyingine?
Ile ya mwanzo namba ile GX 100 Azam kali kapita ile. Ile akida ile. Ile gari mbovu ila kali. La Alphard hizo.
Okay.
Yeah.
Basi nashukuru sana kwa time yako.
Haya.